Na alivyokumbatia wakafurahi naye, akachinja, ikawa sherehe kubwa, ikawa furaha kubwa, wakamtukuza Mungu wao. Na wewe katika maisha yako ya kiroho, ili ushinde madhabahu yoyote inayoshindana na wewe, nyenyekea kwa Mungu ambaye yuko zaidi ya madhabahu zote. Unaweza ukawa unamnyenyekea mtu mwingine ama mwanadamu, lakini Mungu ndiye awe wa kwanza. Maana ukimfanya awe wa kwanza, kila kitu kinawezekana. Haleluya, haleluya. Ili uweze kushinda madhabahu za kafara, uwe mpambanaji. Leo tunaenda kupambana. Mwambie jirani yako, pambana, pambana, pambana. Uwe mpambanaji, kwa maana kwamba usikubaliane na roho ya kushindwa. Tunakaribia kumaliza mwaka na shetani anakupigia kipenga, amekupiga 6-0. Usikubali. Maada bado kipenga kinaendelea, unaweza geuza taarifa, unaweza geuza ripoti, unaweza badilisha ripoti, unaweza badilisha mambo yakabadilika. Mwambie jirani yako, nabadilisha mambo. Mwambie tena, nabadilisha mambo. Leo naongea na wapambanaji mahali hapa. Sema mimi ni mpambanaji. Yaani mpambanaji akipigwa akianguka haina maana amekufa, bado atainuka. Leo naongea na wana maombi, mkainuke kwa nguvu zingine kwa jina la Yesu. Mpambanaji hata apigwe damu zivuje, lakini anasema no, bado naendelea na kazi itafanyika mahali hapa. Kwa ibada ya leo natangaza neema ya kushinda mahali unapitia kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema mimi ni mpambanaji. Sema mimi ni mpambanaji. Mpambanaji waga hahitaji mtu amsaidie. Mtu atatokea kumsaidia asitokee, lakini ataenda mbele. Mwambie jirani yako, acha kuangalia mtu akukusaidia. Acha kuangalia mtu akukusaidia. Ukishakuwa mpambanaji, jiandae kufa na kuishi kwa ajili ya hilo ambalo unalihitaji litokee. Mwambie jirani yako, wewe mpambanaji, wewe mpambanaji. Uwe mpambanaji kwa maana kwamba hata kama mambo yameshindwa kwenda, usirudi nyuma kwa sababu mambo hayaendi. Simama, pambana. Simama, fanya nini? Pambana. Miungu ya Farao inakufuatilia. Haina maana umekutana na mlima ukwame, hapana, songa mbele. Mwambie jirani yako, songa mbele, songa mbele. Mungu anawaambia Musa katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14, nisomee 14. 14, 14 Kutoka. Songa mbele. Mungu anaongea, Musa anaongea, anawaambia Kutoka 14:14, anawaambia wana wa Israel au maadui mnaowaona.
Kutoka 14:14 anasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambieni wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie waendelee mbele.
Mbele.
Mwambie jirani yako, hata kama mwaka unaishia, endelea mbele, endelea mbele. Usiangalie vile umepigwa, usiangalie vile umeshindwa, angalia mbele. Naongea na makamanda, mwambie jirani yako, mimi ni kamanda. Angalia mbele, angalia mbele. Hata kama maombi hayajajibiwa, wewe acha kuangalia historia, angalia mbele. Hata kama unabii haujatimia bado, lakini huku mbele unaenda kutimia. Mwambie jirani yako unaenda kutimia. Naongea na wapambanaji mahali hapo, mwambie yanaenda kutimia, yanaenda kutimia, yanaenda kutimia. Niwekee streams. Kwa hiyo unatakiwa wewe uelewe kwamba mpambanaji anapaswa kuendelea hata kama mambo hayaendelei. Yes, endelea tena. Mpambanaji anatakiwa aendelee hata kama mambo yafanyeje?
Hayaendelei.
Hayaendelei, hayaendi, lakini yeye bado anafanyaje?
Anaenda mbele. Mwambie jirani yako nenda mbele.
Nenda mbele
Taarifa ya nyuma isikusumbue, maana tayari iko nyuma.
kabisa.
Kama iko nyuma yako, wewe acha ya nyuma, angalia vya mbele ambavyo Jehova ameshakuwekea. Haleluya. Acha kuangalia taarifa ya nyuma, ni mbaya, ni mbaya kabisa.
Hey.
Haileti furaha, haileti ushindi, haileti kama wewe ni muombaji. Lakini acha kuangalia kule. Mungu anawaambia Musa, mbona unasumbuka kulia? Sio wakati wa kulia. Mwambie jirani yako, mpambanaji, acha kulia, acha kulia.
Pambanaji, acha kulia.
Mungu anamwambia acha kulia. Unajua wanakuja kanisani wengi, lakini kulia kwa sababu ya mazingira waliotokea. Inatakiwa ukifika useme naendelea mbele. Pamoja na kwamba ni mwaka wangapi sijapata mtoto, pamoja na kwamba ni mwaka wangapi sijapata ndoa, haina maana bado ninarudi nyuma, bado naenda mbele. Mwambie jirani yako naenda mbele, naenda mbele, naenda.
Naenda mbele, naenda mbele.
Hata kama hujajenga nyumba, don't worry.
I don't care.
Hatua za mbele zina ushindi kuliko hatua za nyuma.
Yes.
Hatua za mbele zina kibali kuliko hatua za nyuma. Maandiko yanasema kwamba Mungu akawaambia waende mbele. Hai! Mbele kuna bahari. Inakuwa kuwaje? Mwambie jirani yako mbele kuna bahari.
Mbele kuna bahari.
Labda bahari yako ni madeni. Labda bahari yako ni madeni. Bahari yako yani watu wanakukataa. Bahari yako ni upinzani, biashara ngumu.
Hapo sasa.
Wewe unaambiwa pamoja na kwamba ni biashara ngumu, tumbukia pale pale. Mimi Mungu sikai kwenye vitu virahisi. Mimi Mungu nakaaga kwenye vitu vigumu.
Yes.
Huwa Mungu akai mahali palaini, anakaa kwenye mawe ili akipasuka ajitukuze katika hayo mawe.
Hey.
Leo usiogope hali ngumu iliyoko mbele, hata kama ni moto. Shadrach na Meshach walisema habari ya huu moto hatuogopi, tunamjua yeye aliye ndani ya moto. Ukimjua Mungu aliye ndani ya tatizo, hutaogopa chochote, utakimbilia, maana utajua ndani ya hilo tatizo kuna ngazi ya kupanda juu.
Yes.
Ambia jirani yako kuna ngazi ya kupanda juu.
Na ngazi ya kupanda juu.
Kuna ngazi ya kupanda juu. Katikati ya gereza lako, hilo ndio itakuwa ngazi ya kuingia ikulu. Katikati ya kilio chako, hapo hapo ndipo Bwana atakukumbuka.
Yes.
Katikati ya aibu yako, hapo hapo heshima inatokea. Wacha kuogopa mazingira ya mbele, anza kuchukua hatua ya kwenda zaidi.
Yes. Woo. The boss.
Anza kuchukua hatua ya kwenda zaidi. Ni kama vile inaogopesha, lakini katika hofu Jehova yuko kwa ajili ya kuondoa giza, yuko kwa ajili ya kuondoa matatizo, yuko kwa ajili ya kuondoa matatizo yote unayopitia. Hata nikwambie wewe ni mpambanaji, mwambie jirani yako mimi ni mpambanaji.
Pambanaji.
Yaani wanamieleka wangapi wanaangaliaga wale maramieleka? Akishaingia pale hata abondo yae nyanga nyanga, anajua huyu anacheza, lakini baadaye nitaamuka na nitamaliza game.
Yes.
Bado sound haijakaa vizuri, punguza kidogo. Leo sitaki sauti kubwa. Hakikisha kwamba anajua kwamba pamoja na hayo yote huyu ananipiga, lakini huyu hajui mimi ndio nitamalizia hii game. Mwambie jirani yako namalizia hii game, namalizia hii game. Farao hakujua kwamba Musa anamalizia ile game. Hiyo bahari itafunguka, lakini mwenye kuifunga ni Musa, mwenye kuirudisha ni Musa. Musa aliifungua bahari, lakini alipovuka alisema sasa zamu yangu naenda kufunika. Huu mwaka utamaliza na Farao utamaliza. Nasema matatizo yataisha. Huu mwaka utavuka na kibali chako kitaibuka, na neema yako itaibuka, na kibali chako kitaibuka.
Yes. Yes.
Wewe ni mpambanaji, wacha kukata tamaa.
Hey.
Wewe ni mwanamieleka. Haleluya.
Hey.
Wewe ni mwanamieleka, umebondwa kama mandonga.
Ndio.
Haleluya. Lakini pamoja na hayo bado mechi inaendelea. Kupigwa ni kazi na kupiga ni kazi. Abe jirani yako inaeleweka hapa hapa. Unajua mpambanaji ni mtu ambaye ana maneno ambayo hata kama yuko chini bado maneno yake yanamuinua.
Bado maneno yake yanafanyaje? Yanamuinua. Leo maneno ya Mungu yakakuinue, yakakutoe kwenye shimo la uharibifu. Anasema nalimngoja Bwana akaniinamia, akasikia kilio changu, akainiinua kutoka kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la utelezi. Leo kuna mtu anaenda kuinuliwa kwenye mashimo hayo, mashimo ambayo yanakuogopesha ya madeni, ya kukataliwa. Jehova yuko kazini, Jehova yuko kazini. Yeyote ambaye amekamatwa ameshindwa kwenda mbele, leo utaenda mbele kwa jina la Yesu. Farao anayefuatilia uchumi wako, afya yako, kazi yako, lazima akuachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji, na ninajua aliyeniweka kwa asili ya kupambana, ninashinda kwa sababu aliye ndani yangu ni mshindi zaidi ya yote, katika yote amenipa kushinda. Mwambie jirani yako, wewe ni mshindi. Wewe sio mpambanaji wa maigizo, wewe ni mpambanaji wa kushinda. Anasema watashindana na wewe lakini hatafanyaje? Hawatashinda.
Hawatakushinda.
What does it mean? Wewe ni mpambanaji wa kushinda.
Ndio.
Tayari mbegu yako ishashinda.
Hey.
Kabla hujazaliwa nalikujua, kabla hujatokea nalikutambua.
Hey, hey.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Wanakuona huna shepu ya kushinda, lakini tayari DNA yako, mbegu yako, maisha yako yote yanaongea habari ya ushindi.
Hey.
Wanaokudharau hawajaelewa Mungu aliyekuweka. Mwambie jirani yako hawajajua Mungu aliyeniweka, lakini katika pambano watajua.
Hawajajua.
Kwenye pambano watajua, maana katika maisha kuna kitu kinaitwa round 1, round 2, round 3. Kuna round zinatangazwa kila inapoingia ulingoni, kuna round zinapigwa. Imepita ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane, tisa, 10. Sasa ni 11. Mungu aliachilia mapigo 10, lakini lile la 11 alihakikisha Farao amewaruhusu. Nasema mwezi wa 11 chochote kinaenda kuruhusiwa, chochote kinaenda kuruhusiwa, kinaenda kuruhusiwa.
Yes. I receive.
Raundi ya kwanza yawezekana umeburuzwa, lakini raundi ya mwisho hii ya mwisho Jehova atapiga kipenga.
Eh.
Uingie Disemba kwa sherehe, uingie Disemba kwa vigelegele, uingie Disemba kwa cheo.
Hallelujah. Hallelujah.
Ambia jirani yako, mimi ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji.
Mimi ni mpambanaji.
Wewe ni mpambanaji, na asili ya Mungu wako ni mpambanaji.
Kabisa.
Mungu mwenyewe anaitwa Mungu wa majeshi, kamanda wa vita, jemedari wetu.
Kabisa. Eh. Bwana wa majeshi.
Nina Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Nitashinda vita.
Nina Yesu nimehakikisha, jemedari wangu.
Nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita.
Ninyi watoto wadogo, tumetokana na Mungu.
Hey.
Mwambie jirani yako, nimetokana na Mungu. Ukiwa umetokana na Mungu, jiandae kushinda ulimwengu, maana kile kilichozaliwa na yeye hushinda.
Hey.
Naongea na washindi leo. Ijumaa ya leo sio Ijumaa ya kuomboleza, ni Ijumaa ya kuinua ushindi wako juu, kwa sababu kila anayepambana hupokea ushindi. Haleluya!
Amen.
Ninyi mwatokana na Mungu. Amen, nimetokana na Mungu.
Imetokana na
Unajua, nikueleze kitu fulani. Ibrahim alifika mahali njaa, sema njaa, sema njaa, njaa ilimpiga, alafu kilichotokea akatoka akaenda kutafuta, sio kwake, akaenda kwingine kutafuta chakula.
njaa. Njaa.
Mwambie jirani yako, ni njaa ni mbaya, lakini haina maana sio mbegu ya Mungu, bado ndani yake ni mbegu ya Mungu. Na alipoenda kule alikutana na Mungu aliyemwekea chakula. Mwambie jirani yako, usiogope njaa yoyote, yuko Mungu atakayekulisha. Maandiko anasema Isaka naye vile vile, ile njaa ilitokea kwenye ile nchi, ile njaa, kwa sababu yeye ni mpambanaji, Biblia inasema akalima. Pamoja na njaa, jamaa yeye akalima.
Mwaka wa njaa watu wanalia, yeye anavuna. Natangaza kwa jina la Yesu, changamoto yoyote watu wanayopitia ikawe daraja lako la kupanda juu. Changamoto yoyote ambayo iko mbele ikawe ngazi yako ya kupanda juu. Changamoto yoyote unayopitia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mahusiano, iwe ngazi ya kibali kwa jina la Yesu.
Yes.
Mwaka ule ule, mwambie jirani yako, hali mbaya hii hii ndio Mungu anaibadilisha. Mungu anaibadilisha mazingira magumu yawe mazingira ya ushindi. Naongea na mtu mahali hapa, Mungu anageuza msiba uwe sherehe.
Yes. Ooh.
Mungu anabadilisha mahali penye maombolezo kuwe na furaha. Leo natangaza City of Glory, natangaza kwenye maisha yako, mahali pagumu unapopitia iwe ngazi ya kupaa juu.
Yes. Oh. Rabos.
Mwaka ule ule, Mwanzo 26 mstari wa 20, akapanda mbegu. Huyo mwanamume hatari, mtu ambaye ana mbegu ya mpambanaji ndani yake. Wakati kuna ukame, yeye hawezi kukaa kulia na ukame, anachimba visima.
Mwanzo 26 mstari wa 20. Wachungaji wa Gerari
Anza 12.
Mwanzo 26 mstari wa 12. 12 anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Bwana akambariki. Haikuwa kipindi kirahisi. Unajua kuna watu wakati wa corona badala wao wafilisike wametajirika. Naongea kwa jina la Yesu, msimu wote ambao unakusumbua ukawe wa baraka kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Msimu wote watu wanapunguzwa, wewe ukapate promotion kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa hiyo? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mahali wanapokataliwa mimi ndio nitakubalika.
Mahali wanapokataliwa, mimi ndio nitakubalika.
Mpambanaji alipanda. Mwaka ule ulikuwa ni wa njaa, lakini yeye alipanda. Kupanda ni nini? Kupanda ni kuweka maono ya kuenda mbele, sio kurudi nyuma. Kupanda ni kuwekeza, ni kuhakikisha unafanya vitu ambavyo dunia nyingine inakuambia hali ni mbaya. Wewe usikae kwenye hali mbaya, kaa kwenye hali nzuri. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele.
Watavuna kwa kelele. Kwa kelele.
Wewe unayeomba leo kwa machozi, naona vigelegele Disemba, naona vigelegele Januari, naona vigelegele Februari 2023. Itakuwa ni sherehe kubwa kwenye maisha yako, kwa sababu umepanda.
Holy Spirit.
Umepanda kwa kilio, umepanda kwa kudharaulika, umepanda kwa kukataliwa, umepanda kwa imani, umepanda kwa msimamo. Naona utasherekea mpaka utawaita wengine ng'ambo ya pili.
I receive.
Unajua Yesu Kristo alipoingia akafanya miujiza kwenye bahari, ilibidi Petro amwite Yakobo, sogea huku, Yohana, sogea huku, wote sogeni. Utakuwa unawaita ndugu zako waje kusimamia miradi yako, waje kusimamia kampuni yako.
Hallelujah. Yes. Yes.
Utawaajiri wengine kutoka mbali na mashariki, ijulikane ya kwamba yuko Jehova aliyetokea katika shida yako.
Oh. Hey. Ooh.
Kama unaelewa sema, Bwana Yesu, kwa ibada ya leo mimi ni mpambanaji wa kushinda vita kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kwa ibada ya leo mimi ni mpambanaji wa kushinda vita kwa jina la Yesu.
Mwaka ule ule akapanda mbegu, endelea, akavuna. Halafu hata
Na mtu huyu akawa mkuu.
mwambie jirani yako jiandae kuwa mkuu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mwambie jiandae kuwa mkuu, jiandae kuwa mkuu.
Jiandae kuwa mkuu.
Usije ukaanza kuishi vipimo vya kukaa kwenye kibanda. No, ishi kwenye vipimo vya kuwa kwenye gorofa.
Kabisa.
Ishi kwenye vipimo vya kusimamia mambo makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nayaona. Amen.
Hiya akawa mkuu, maana unavyoona ndivyo utakavyokuwa.
Kabisa.
Mwambie jirani yako, naona mbele yangu, naona mbele yangu, naona nchi ya ahadi, naona nchi ya ushindi, naona uzima na amani, naona huu ugonjwa hautaniua, huu ugonjwa umebeba utukufu wa Bwana, huu ugonjwa hautaniangamiza, huu ugonjwa umebeba kibali na afya njema.
Naona mbele yangu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mimi ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji.
Mimi ni mpambanaji.
Pambana.
Usikiri madhaifu kusema siwezi. Mungu alimwambia Musa, unanililia nini? Wewe songa mbele. Mimi nilikwambia hapa unaenda.
Ndiyo.
Mwambie jirani yako acha kuogopa, acha kuogopa.
Kabisa. Acha kuogopa.
Akawa mkuu sana. Ehe.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamhusudu.
Mwambie jirani yako usiogope husda.
Usiogope husda
Yeah, usiogope wakikuhusudu, wewe ujue tayari ushawapita.
kabisa.
Ukisikia wananong'ona nong'ona mambo mambo huko nyuma, ujue ushawaacha.
Ushawaacha.
Na kama ushawaacha, waache wapige kelele, maana ni mziki unaokusaidia kwenda mbele. Haleluya! Ni mziki unaosababisha mwendo wako. Amina. Wewe sikiliza yale unayoamini, acha kusikiliza wanayoongea. Hizo ni kelele za chura, hazimnyimi tembo kunywa nini?
Yes. Ah, kabisa maji.
Maji. Ni burudani saa zingine. Haleluya.
Amen.
Oh, wananisema, oh, wana wivu. Nani asikuonee wivu? We nani? Ukiona kuna mtu anakuonea wivu, anaogopa nafasi unayochukua. Haleluya. Ukiona kuna wivu wowote, ujue nafasi yako inatishia. Iwe kwenye eneo hiyo, wapo pote pale, inatishia usalama. Inatishia nini? Usalama. Watu wanaogopa. Inakuwa kwaje? Mbona anaenda? Lakini wala usiogope, endelea mbele. Mwambie jirani yako endelea mbele, endelea mbele.
Endelea mbele.
Asubuhi niliwaambia watu, hata kama biashara haiendi, wahi mapema. Mwambie Mungu, leo nimekuja, nimesimama hapa nikitaka nikuone.
Ndio.
Nenda tena kesho yake asubuhi na mapema, wahi pale kwa bidii. Mwambie Jehova, najua uko kwa ajili yangu na mimi niko kwa ajili yako. Wahi mapema, mwambie Mungu, niko hapa na kuwakilisha na kueleza ukweli. Huyu ninayemjua atatokea kwenye njia aliyopanga kwa ajili yako.
Yes.
Nenda kwa bidii yote, fanya kwa bidii yote, yeye atakubariki. Saa zingine unasikiza hali yenyewe mbaya, wewe ukitembea na hali mbaya Mungu hakuelewi. Mwambie jirani yako, Mungu hakuelewi ukitembea na hali mbaya, maana wewe umetokana na yeye. Unatembeaje na hali mbaya? Mwambie jirani yako leo naiacha, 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 naiacha hali mbaya. Acha hali mbaya, acha mazingira magumu, tembea na mazingira unayoyaumba wewe.
Yes.
Mazingira unayoyaumba wewe ndio utakayoyaishi wewe.
Kabisa, kabisa.
Mwambie jirani yako anza kuishi mazingira unayoyaumba. Ishi mazingira unayoyaumba, sio mazingira unayotengenezewa. Akawa mkubwa, akawa tajiri na mali, wakaanza kumhusudu. Husuda ikapanda, wakaanza kumletea hasira. Lakini pamoja na hayo jamaa hakujali. Mwambie jirani yako acha kujali, acha kujali.
Acha kujali.
Ndio kwanza ukiona husuda na wivu, ongeza mwendo. Akafanyaje?
Mstari wa 15 anasema, wa 20 anasema, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
20.
Ndipo
Akaanza kuchimba. 19. Akaanza kuchimba visima.
watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Wakapata kisima cha maji. Mpambanaji hata kama kuna watu wanamzuia, yeye hazuiliki. Mwambie jirani yako usikubali kuzuilika.
Usizuilike kabisa.
Usikubali kuzuilika. Usikubali kuzuilika. Wachungaji walimgombania, walipogombania wakasema nyie hamuoni ninachokiona, kingine kipo mbele. Akaenda akachimba kingine, bado akamfuatilia, hakushindwa, akaendelea. Unajua sio kwamba alishindwa, aliamua tu kuachia. Hakushindwa kuwapiga. Aligombania, akajua haya mambo ya kugombania mbona alisumbui. Akaenda tena akachimba nyingine, alafu kile hawakugombania tena. Kwa nini hawakugombania? Alifika mahali akachimba kisima ambacho hakitoi maji machache, inafurikisha mito. Na ilipokuwa inafurikisha mito, au wakija kumfuatilia yale maji yanawabeba. Naongea baraka yako ikawafunike maadui zako. Naongea baraka yako ikafunike mateso yako. Yeyote anayekufuatilia ikamfunike kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mpambanaji. Sema mimi ni mpambanaji.
Mimi ni mpambanaji.
Usikubali kunyamaza kwa sababu hali ni ngumu.
Maandiko anasema Yakobo na mtoto wake Yusufu akaenda gerezani. Kwenye hilo gereza amekaa muda mrefu, lakini kupitia njaa ya Misri ndio yeye ameinuliwa. Naongea mahali popote pagumu ikafanyike ngazi ya wewe kupanda juu kwa jina la Yesu.
Yes.
Ukiwa huna hela kabisa, ingia kwenye magoti ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kutokuwa na hela inakusaidia kesho uwe na pesa nyingi zaidi. Kuishiwa leo sio mwisho wa maisha. Unaweza ukawa umeishiwa, lakini kesho yako ni bora kuliko jana yako. Mwambie jirani yako, acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa. Mpambanaji, unapokuta vita vimeinuka, vimekuwa vikubwa, hebu nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Yusufu akaenda akafasiri ndoto, na ile ndoto ikamtoa gerezani. Leo naongea kwa jina la Yesu. Kile unachokifanya ikakutoe kwenye gereza lako. Kile unachokifanya ikutoe kwenye matatizo, ikutoe mahali umeshikiliwa. Adui aliyekuweka kizuizini leo kavunje hicho kizuizi kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema kizuizi chochote kilichozuia kazi, kilichozuia kibali, leo achia, leo achia, leo achia.
Kizuizi chochote kilichozuia kazi, kilichozuia kibali, leo achia, achia, achia.
Kwa mamlaka ya kitume na kwa mamlaka ya kitumishi, leo navunja kila gereza iliyozuia kibali chako, iliyozuia afya yako, iliyozuia nguvu zako, iliyozuia usiende mbele, kwa jina la Yesu.
Ehe, ndio navunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna majira yanaweza yakakuzuia. Leo naongea na majira yaliyosimama kinyume chako. Leo yakasikia kwamba uko na Mungu ambaye ametoka na maisha yako yanajulikana. Anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda Ibilisi, kwa kuwa aliye ndani ni mkubwa kuliko aliye katika dunia. Leo natangaza mashujaa walioko hapa, mashujaa walioko kwenye maombi, wakainuke na kupiga tarumbeta zao, wakainuke na kuinua pembe zao, wakainuke na wakainue kazi zao.
Yes. Yes.
Mahali ambapo hujawahi kanyaga, nenda kwa kanyage kwa ushindi kwa jina la Yesu.
Ramos. Kwa jina la Yesu.
Alikumbukwa, lakini hakuwa kwenye mazingira mazuri. Mwambie jirani yako, mazingira mabaya usiyachukie, saa zingine yanakupeleka kwenye mazingira mazuri. Mazingira yote ambayo ni mabaya ndio yanayokusababisha kukupeleka penye utukufu. Ameoza, amenuka, lakini Yesu anasema no, fungueni. Leo nimekuja kuondoa kizuizi kwenye hiyo mikono yako, kizuizi kwenye hiyo akili zako, kizuizi ambayo kinaona vitu ni vigumu. Hey, yalalala. Leo nimeshika nyundo inayobomoa kila kibanda cha kichawi, inayobomoa kila chungu na kila kibuyu. Yeyote aliyekutengenezea ile roho ya kutokwenda mbele, leo naivunja kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Leo naivunja kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nimeshika nyundo ya kuvunja kila kibanda cha ushirikina, kila kibanda cha hofu, kila kibanda cha mizimu, kila roho ya maagano iachie maisha yako.
Jina la Yesu. Tunavunja. Tunavunja. Tunavunja kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako juu, sema kuanzia sasa, roho yoyote iliyonishikilia lazima iniachie kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, roho yote iliyonishikilia lazima iniachilie kwa jina la Yesu.
Kama una imani kubwa sema amen.
Amen.
Alipotoka siku hiyo, alishangaa tu anaitwa Yusufu. Asema ndio, niko hapa. Hebu njoo vaa hizi nguo. Akavaa nguo, haleluya. Akapigilia nguo zake fulani, akazipiga, amina. Akasimama, vaa na hiyo kiatu, akavaa kiatu. Akasema leo kuna nini? Anambia haya, twende ukanyoe vizuri. Maana alikuwa ananyolewa kipara. Siku hiyo hakunyolewa kipara, haleluya. Alipigwa shave ya kiaina aina, haleluya. Apigwa saluni, kapigwa na scrub, haleluya. Zilikuwepo hizi zilikuwepo Misri, haleluya. Haujanielewa, scrub ilikuwepo Misri, manukato yalikuwepo Misri. Usizani pale ndio kila kitu kilianzaga.
Oji.
Pale ndio OG, haleluya. Ndio matandiko ya Kimisri, haleluya. Watandikaji wa vitanda wanajifunza Misri.
Acha, nilienda pale. Ulikuwa mpakani pale, wale wanawake wa Kimisri ukiwaona. Sikia, siku hiyo akatoka, ametoka anaenda ikulu. Mwambie jirani yako, matatizo yako ni ngazi ya kwenda mahali fulani.
Yes.
Yaani uko kwenye msiba, uko kwenye kilio, lakini wacha kuogopa. Anasema ingawa kilio huwa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi. Wapendwa, tunakaribia asubuhi. Disemba tunaikaribia, tunamaliza mwaka ni asubuhi.
Yes. Oh.
Usiogope, furaha yako ipo mbele.
Yes.
Furaha yako iko mbele, ipo mbele. Umejaliwa, acha kuogopa, acha kuogopa. Unajua, acha sababu hizo. Ikishawekwa tiki, imewekwa tiki. Mwambie jirani yako, nimewekewa tiki, nimeshawekewa tiki.
Ndio.
Acha kuniogopesha, acha kunisumbua. Nimeshahesabiwa, nimeshachaguliwa, nimechaguliwa.
Yes. Oh.
I am chosen.
Yes. Oh yes.
Mimi ni mchaguliwa, mimi ni mtu ambaye sihitaji kura yako.
Ndio.
Jehova ashaniteua, ameshaniteua, amesema nimekuweka.
Hallelujah.
Hauhitaji compliment za mtu, hauhitaji kura ya mtu.
Penda
Mwambie jirani yako, sihitaji kura, sihitaji kura. Katika haya maisha usitafute kura, usitafute mtu akuchekee ili ufanikiwe. No, anune asinune, acheke asicheke, wewe songa mbele. Hutaki kunielewa? Leo mtanielewa. Haleluya. Usitafute sura ya mtu, oh, ananiangalia vibaya. Akuangalie vibaya sana. Tena akope na macho ya wachawi ili akuangalie nayo, lakini wala usihangaike. Anasema wewe niangalie kwa jicho zuri, kwa jicho baya, kwa jicho la kucheka, la kuvutia, wachana na mimi. Sitafuti urembo wako, nina maisha, nina hatima nayobeba.
hey! Ooh.
Haleluya. Akanyanyuka siku hiyo, alikuwa anaaga gereza. Haleluya. Mwambie jirani yako, aga gereza, aga gereza. Akarusha, unaelekea wapi? Ikulu. Akasema shandarabuko shele karakara tiraka tebra haralabasuri. Hey. Akaambiwa panda kwenye farasi, akapanda kwenye white horse, farasi jeupe. Haleluya, farasi jeupe. Akapanda tiri. Alafu anatulia. Unajua Yusufu hakuwa mbovu, alikuwa mzuri wa sura.
Kabisa.
Handsome boy. Haleluya. Mungu achaguagi watu wabaya wabaya. Haleluya. Achague watu wenye mali, wenye shughuli fulani, wakionekana. Akapanda kwenye ile farasi yuko yamkini mke wa Potifa alimuona. Mwambie jirani yako, kuna maadui zako watakuona ukienda, watakuona ukipanda, watakuona ukielekea, lakini hawataweza kuzuia.
Na maadui zako watakuona ukienda, watakuona ukipanda, watakuona. Yes.
Watabaki wanaona Mungu wako alikokutoa na anakokupeleka. Watabaki umeanza kidogo, lakini unaelekea pakubwa.
Yes.
Wanakuona unachechemea, watakuona unakimbia.
Abo shandorobo koribo sindiribo.
Nani ananielewa hapa? Watakuona unatembea ukipaa, watakuona airport, watakuona uko kwenye nyumba, watakuona na selfie, watakuona kwenye standard.
Yes. Woo. Rabo. Yes.
Na achilia hiyo neema mahali hapa.
Receive.
Walikuona gerezani, watakuona huko kwenye farasi.
Yes.
Walikuona kwenye aibu, watakuona kwenye heshima. Walikuona mahali hapafai, watakuona panapofaa. Wakupe muda, wasikuhukumu kwa sababu ya mazingira.
Abo shandorobo koriabo sindia.
Wakupe muda tu, maana Mungu wangu yuko kazini. Anasema mumutwike yeye fedha zenu, maana yeye anajishughulisha sana, sio kidogo, sana na mambo yangu. Hey! Siogopi kitu. Najua Mwokozi ni mpambanaji, anashughulika. Anajua sijala, anajua sina nguo, anajua sina hiki. Ikiwa ninyi mlio waovu mwaweza kuwapa watoto wenu vitu vizuri, je, huyu baba hatawapa hawa wamuombao usiku na mchana? Hakika yake atawapa. Wao wakimbilie kwa waganga, sisi tutaenda kwa Jehova. Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, lakini sisi tunalo jina la Bwana.
Yes. Jina la Bwana.
Ibada ya leo naachilia jina la Bwana likafanyike silaha ya vita, ikafanyike silaha ya vita, ikafanyike silaha ya vita, ikafanyike silaha ya vita, ikafanyike silaha ya vita.
Yes. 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 Yes.
Hawa wanataja mapesa, sisi tunalo jina.
Hallelujah.
Ukiwa na hili jina, wacha kuogopa.
Ndio.
Wacha kuhofu, wacha kuogopa.
Ndio.
Tunalo jina. Hili jina ni super power.
Power.
Hili jina ni super power.
Power.
Halifananishwi. Goliati anatukana Daudi. Ambewe Goliati, leo utajua. Leo utajua. Maana wewe unaringia hiyo silaha yako, huo mkuki wako na hiyo mikono yako. Maka alikuwa na mguu wake hakuna namba ilikuwa inavaa. Yaani mguu wake hakuna namba. Yaani ilikuwa kiatu chake kinachongwa. Yaani yeye akiingia kinachotangulia ni vidole. Unaviona mguu hajafika, ni kidole ndio hicho. Chap iko kule. Ile Masanja anavaga kile cha maigizo kile hata akifikii. Anaingia ambia wewe unanilingia na hivyo vidole sita. Unanilingia na hiyo unani. Maka alikuwa na vidole sio vya kawaida, sita. Mkuki wake alikuwa anabeba tani 7. Tani 7 unaelewa fuso. Kenta fulani ya tani 7 nabeba ndio mkuki wake. Ambia unaringa na hiyo. Yaani hata Yusufu alikuwa hata apigwi na huo mkuki, ilikuwa tu amfanyie ting au amrushie puu. Ni ajali tupu.
Daudi.
Ambia unaringia hiyo, lakini leo mimi nakujia, nina jina la Bwana wa majeshi.
Yes.
Usitembee na jina ambalo halina majeshi. We tembea na jina la Bwana wa majeshi. Mungu wa Israel ni Mungu wa majeshi.
Yes.
Leo naachilia hilo jina liende kwenye hiyo biashara, liende kwenye hiyo ndoa, liende kwenye hicho kitu kimekuzuia.
I receive. Kwa jina la
Leo hilo jina la Bwana wa majeshi lizame mahali wamekushikilia. Mwambie jirani yako leo unatembea na hilo jina la Bwana wa majeshi. Sema naenda na jina la Bwana wa majeshi. Sema tena naenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema naenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Kuna mtu anaingia kwenye ofisi na jina la Bwana wa majeshi. Kuna mtu anaenda mwezi wa 11 na jina la Bwana wa majeshi. Unaenda kufanya interview na jina la Bwana wa majeshi. Jina lako litakapoitwa lina jina la Bwana wa majeshi. Sura yako, picha yako, ndani yake kuna jina la Bwana wa majeshi. Ambia wewe subiri, leo utaelewa ya kwamba sipiganagi mimi mwenyewe, nina Mungu ambaye anapigana na mimi. Atapitia mikono yangu, atahakikisha anakumaliza. Atapitia biashara ndogo, atafanya biashara kubwa. Atapitia mambo magumu, yatalainisha viungo vya wafalme. Kuna watu ambao wanagoma kuja kwako. Leo naitisha kutoka mbingu ya saba. Leo naitisha kutoka mbingu ya saba, watokee mashariki na magharibi, lakini wahakikishe wanakuja kukutafuta wewe. Inua mkono wako juu, sema mimi ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji. Mpambanaji ashindwage. Haleluya. Inatakiwa kila siku ukiamka, jua mimi ni wa kushinda. Haleluya. Mikono yangu, Biblia inasema hufundisha kupigana vita. Nitaruka ukuta kwa msaada wa Bwana, nitawakanyaga watesi. Yule simba aliyekuwa na nguruma jana, leo utamkanyaga kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
Yesu.
Utakanyaga simba na mwana simba, utakanyaga nyoka na nge, na kitu chochote kinachodhuru akitakudhuru wewe. Kila ugonjwa leo unaung'oa na utupa nje. Kansa, malaria tupa nje. Magonjwa ya mifupa tupa nje. Roho ya kichawi tupa nje. Kila roho ya laana tupa nje. Jina la Bwana likawe ngome yako. Jina la Bwana likawe nuru yako.
Yes.
Jina la Bwana likawe wokovu wangu.
Yes.
Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Nimwogope nani?
Nani?
Nimhofu nani? Watenda mabaya wapo siku zote, lakini kwa jina la Yesu hawatafanikiwa.
Yes.
Waliponitafuta wanile nyama, moyo wangu hauogopi, kwa sababu mimi ni mpambanaji Bwana.
Woo. Yes.
Wajipange vita vya kutafuta kunila, watajikuta wanajila wenyewe. Mashimo waliochimba watatumikia wenyewe kwa jina la Yesu. Kwa ibada ya leo, mashujaa wakainuke, wasikate tamaa, waendelee mbele.
Yes.
Ambia jirani yako, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.
Hata kama hujui Dar es Salaam ikoje, Esther aliingia haelewi, ni mshamba, lakini ndani yake kuna ushujaa.
Yes.
Aliingia mjini anaogopa magari, anaogopa kuvuka, lakini akawa malkia na akaanza kutembea na bodyguard.
Hey.
Akaanza kutembea na watu akimwambia usiogope, hii ndio njia. Bwana akuinulie watu ambao watakwambia hii ndio njia. Bwana akuinulie watu ambao watakwambia jipe moyo.
Yes.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, leo ninaenda kuvuka, ninaenda kuvuka, ninaenda kuvuka.
Jina la Yesu. Leo naenda kuvuka. Naenda
2022 inavuka kwa ushindi. Sitavuka na madeni, sitavuka na uchungu, sitavuka na hofu, sitavuka na aibu, ninavuka na heshima. Nani ananielewa hapa? Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
2022 haitaisha kwa hasara, itaisha kwa faida.
2022 itaisha kwa hasara, itaisha kwa faida.
Wewe Goliati, leo nitakukata kichwa chako, naikata kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu.
Huyu Goliathi leo nitakukatakata kichwa chako, nitaikata kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Lazima uwe mpiganaji asiyeshindwa. Mwambie jirani yako usikubali kushindwa. Sisi tuko kwenye vita, usidhani ni kazi rahisi. Ukishakuwa una mambo mazuri lazima uwe na vita. Ukishajua kuna vitu ndani yako ujue kuna vita. Nyumba yenye hazina ina watu wengi wanaopambana nayo, lakini usihofu, maana ndani yako kuna Jehova Shama, kuna Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi. Haleluya! Wangapi wanahitaji Mungu wa majeshi mahali hapa?
Amen.
Yesu Kristo wakati amekamatwa akasema, ningeita Mungu Baba angeagiza jeshi lake dakika moja. Nasema mwaka haujaisha, kuna jeshi la Mungu litashuka juu yako.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mahali wamenifuatilia leo, napiga vita vya ushindi, napiga vita vya kibali, napiga vita vya kutawala katika jina la Yesu.
Kila mahali wamenifuatilia. Jina la Yesu.
Mimi ni mpambanaji katika ulimwengu wa roho, ninashinda vita.
Mimi ni mpambanaji katika ulimwengu wa roho. Nashinda vita.
Mimi ninashinda vita kuanzia sasa.
Nashinda vita. Kuanzia sasa.
Kafara yoyote walioiweka ili waniaibishe, leo naiharibu kwa damu ya Yesu.
Kafara yoyote walioiweka ili waniaibishe, leo naiharibu kwa damu ya Yesu.
Ibada hii wapendwa, hizi ibada zetu huwa tunavuruga maagano ya kishetani.
Ndio
Na unajua wao nao wanahakikisha kila siku wana ibada zao. Walokole, watu wa Mungu, tusichoke kuwa kwenye ibada.
kabisa.
Maana hii ndio kituo cha kupuliza kipenga cha ushindi. Na leo napuliza kipenga cha kushinda kwako. Popote ambapo wamesema hautatokea, ukatokee kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Hey!
Inua mikono juu, sema kuanzia sasa, maagano yoyote leo nayaondoa, hayatakuwa na nguvu kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa maagano yoyote leo nayaondoa, hayatakuwa na nguvu kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu. Kwa jina la Yesu, maagano yoyote ya ufalme wa giza yanayonifuatilia leo niachie kwa jina la Yesu.
Maagano yoyote ya ufalme wa giza yanayonifuatilia leo yaniachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kwa msaada wako naenda kupiga vita na kushinda kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kwa msaada wako naenda kupiga vita na kushinda kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji, ninapambana kwa ajili ya watoto wangu.
Kuanzia sasa mimi ni mpambanaji, mimi ni mpambanaji, ninapambana kwa ajili ya watoto wangu.
Lazima watoke, lazima wakombolewe, lazima wainuliwe kwa ajili ya ndugu zangu.
Lazima watokee, lazima watokee, lazima wainuliwe kwa ajili ya ndugu zangu.
Lazima leo heshima irudi, heshima irudi kwa jina la Yesu.
Lazima leo heshima irudi, heshima irudi kwa jina la Yesu.
Nani anataka heshima irudi? Daudi anasema hivi, asizimie mtu moyo.
Kabisa.
Mwambie jirani yako acha kuzimia moyo.
Acha kuzimia moyo.
Leo heshima inarudi. Leo heshima inarudi.
Heshima, heshima.
Heshima ya kazi, heshima ya ndoa, heshima ya watoto, heshima ya maisha.
Ndio, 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 ndio.
Anasema leo heshima itarudi hapa. Haya matusi mnayoyaona, haya aibu unayoona, leo niko hapa. Naenda kurudisha heshima yako. Naenda kurudisha heshima yako. Heshima ya kuitwa tasa, ya kuitwa mama mwenye watoto wengi inaenda kutokea. Wamekuita tasa, lakini watakuita mama wa watoto wengi.
Wengi.
Wamekuita maskini, lakini utakuwa bilionea. Wamekuita usiyefaa, lakini watakuita unayefaa.
Haleluya.
Nani ananielewa? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa hatua zangu zinalindwa na Bwana.
Kuanzia sasa hatua zangu zinalindwa Na Bwana, kama kuna agano lolote la ufalme wa giza itasimama kwa jina la Yesu.
Kama kuna agano lolote la ufalme wa giza alitasimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Sema uelewe kuongea. Daudi, vita vya kwanza vilivyotokea kwenye ule uwanja ni maneno. Mwambie jirani yako leo, achilia maneno. Unajua maneno yalirudi. Daudi, Yusufu, nani? Goliati akamwambia Daudi, leo nakulaani we mtoto. Akamlaani kupitia miungu yake. Sema miungu yote inayonilaani leo inaenda kupasuka.
Miungu yote inayonilaani inapasuka.
Sema leo inaenda kupasuka.
Leo inaenda kupasuka.
Yaani unajua miungu ndio ilisimama nyuma ya nani? Ya Goliati kumlaani nani? Daudi. Anamwambia hivyo mtoto, mimi ni umbwa hata unijie na kifimbo na kamba kama unawinda ndege? Mimi nakulaani leo kwamba nakuua. Akamwambia unasemaje? Wewe unanilaani kwa vitu unavyovishikilia. Mimi nina Mungu nayembeba. Kuna Mungu anayeishi ndani yangu. Leo hii mwambie jirani yako, zungumza maneno yanayomkera adui yako, yanayokera shetani. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka. Sema na mlima wako, sema kila mlima unaosimama kunizuia leo na uhamisha. Hamisha kila mlima unaokuletea hofu, mashaka. Anasema kila pando lisilopandwa na Baba lazima ling'olewe. Kila mlima ambao unasimama kukufuatilia, kila mlima ambao unafuata kukusimamia, leo nenda kauhamishe, leo nenda kauhamishe, leo nenda kauhamishe. Hamisha milima yoyote, hamisha milima yoyote, zungumza nao. Yeyote atakayeuambia mlima huu wala asione shaka. Anza kuhamisha. Ongea na hali ngumu, ongea na mazingira magumu, ongea na ulimwengu wa roho unaokusumbua. Wewe ambaye uko kwenye mtandao, ongea na kitu ambacho kinakusumbua, ongea na kile ambacho kinakutesa. Tuma maombi yako tu, tuma maombi yako tu. Chochote ambacho kinakuwa kinyume chako kwa ibada ya leo, ninavunja hiyo madhabahu ambayo inakuwa mtesi. Yote unayosema moyoni mwako yanatokea. Yote unayosema ndani yako yanatokea. Kuna kitu gani kinakera? Nini kinakera? Yabesi akaenda mbele za Bwana akamwambia, e Mungu wangu, nakuomba kwa sababu ya hili jina walilonipa, nibadilishie tena, nibadilishie tena, nibadilishie tena, nibadilishie tena. Anasema lile jina la Yabesi, Mungu akaonekana, akambariki, akamzidisha, akawa na kila kitu. Hakuishi kwa jina. Kwa nini? Yabesi hakukubaliana na jina. Alimwambia Mungu, nibadilishe, nisiishi kwa haya matatizo. Wewe umeitwa una ukimwi, hautaishi mazingira ya ukimwi. Umeitwa una kansa, hautaishi mazingira ya kansa. Umeitwa una matatizo fulani, ongea. Wewe ni mpambanaji, utapambana kwa ajili ya mume, utapambana kwa ajili ya watoto. Anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Vita vyetu havitokani na damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na mapepo ya kila aina. Adui aliyekuzuia, kizuizi chochote ambacho kinasimama mbele yako leo nakipasua. Leo nakipasua kizuizi chochote kinachozuia ili wewe usizae, leo nakipasua. Leo nakipasua chochote ambacho kimekushikilia miaka mingi, hatua zako, ili usifurahie maisha. Leo nakipasua, leo nakipasua. Kala baba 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 reka raka seterebokoza la rakata prakata la baba leseterebokoza prakatinda lesetelebosayaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mazingira waliokuwekea ili yakutese leo naongea nayo. Mazingira yoyote yanayokusumbua leo naongea nayo, leo naongea nayo.
Yakuachie, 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 yakuachie milima waliokuwekea ili usitoke, ili usionekane. Roho yoyote iliyokushikilia wewe ambaye uko kwenye mtandao leo, naongea na kila hatima iliyoshikiliwa, kila hatima iliyoshikiliwa leo naiondoa. Maisha yako yaliyozuiwa, kila gereza inayokushikilia, kila sero inayokushikilia, mabusu inayokushikilia, achilia hiyo ndoa, achilia hiyo familia, achilia hiyo kazi. Roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya matatizo, roho yoyote ya farakano, achilia, achilia, achilia. Miungu yoyote inayosimama kinyume chako leo naibomoa, leo naibomoa, leo naibomoa. Miungu yoyote, maagano yoyote, maroho yoyote, maroho yoyote. Wewe ni mpambanaji, wewe ni mpambanaji. Inuka katika nguvu za Bwana, inuka katika uwezo wa Bwana. Hatimaye ndugu zangu, tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Leo ingia katika uwezo wa nguvu za Bwana. Popote pale ambapo wamesema utatokea, Bwana akupe kutokea, Bwana akupe kutokea, Bwana akupe kutokea. Yawezekana uko kwenye level ya chini, lakini Mungu ninayemwabudu, lakini Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa level za juu, ni Mungu wa viwango vya juu, ni Mungu wa viwango vya juu, ni Mungu wa viwango vya juu. Yeselebakata, yeselebakata. Unani e mlima mkubwa, unani e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Bwana anakususa, Bwana anakususa, Bwana anakususa. Leo ninakuja na nguvu ya kuvunja kila tatizo lililoshikilia, kizuizi chochote kinachozuia vyeti vyako, vinavyozuia kibali chako, leo hii kiachie. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Sema mikono yangu naifungua. Sema mikono yangu naifungua. Sema hatua zangu nazifungua. Sema kazi yangu naifungua. Sema watoto wangu nawafungua. Hawataishia mahali shetani amesema. Hawataishia adui amesema. Sema kuanzia sasa, mfalme yeyote aliyeruhusu adui atawale, leo namuondoa. Sema mazingira yoyote yaliyosababisha adui aingie, leo na yaondoa. Sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyevamia kambi yetu leo namteka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naita uwezo wa Bwana usimame juu yangu kuanzia utosi hadi unyayo kwa jina la Yesu. Kama una imani kubwa sema amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana, haleluya. Wow, natangaza ukawe shujaa kwenye kazi ya mikono yako, ukawe shujaa. Leo tarehe ya leo natangaza uondoke na nyota ya kibali, nyota ya kushinda, nyota ya kutawala, nyota ya mafanikio kwa jina la Yesu. Sema amen. Makofi kwa Bwana, haleluya. Makofi kwa Bwana, haleluya. Wow. Amen. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako. Tumemaliza ibada yetu. Nashukuru kwa ajili ya wewe kuhudhuria.